Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia naongezea kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ndiyo mwalimu wa umma huu, ndiyo mgawaji wa elimu katika umma huu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na darsa letu la hadithi na tupo katika ukurasa wa 49, hadithi ya 8. An Abi Mas'udin an nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi inatoka kwa Abi Mas'udi, yeye kasema hadithi hii, maelezo haya kayatoa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, idha anfaqa rajulu ala ahlihi yahtasibuha fahiya lahu sadaqatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaubainishia umma, anawaelekeza umma, anawafahamisha faida, anawafahamisha uelewa uliokuwa sahihi katika maisha ya mwanadamu. Mtume anasemaje? Idha anfaqa rajulu, pindi anapotoa matumizi mtu anapeleka wapi matumizi hayo? Ala ahlihi, akatoa hayo matumizi akapeleka akawapa familia yake, mke, watoto, akawapa matumizi. Yahtasibuha, akawa anafanya hivi, anafanya hivyo kuyatoa hayo matumizi kwa kutaka malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema fahia, basi hayo matumizi lahu sadakatun, ni sadaka kwake yeye. Yani yeye nakuwa ana malipo anapotoa mtu matumizi, ima mavazi au chakula au matumizi mengine kuipa familia yake, awe anahitaji, awe anaelewa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi patupu, anampa malipo. Ndugu zangu waumini, kwa sura hii ipo haja ya kufahamu kuwa matumizi tunayoyatoa majumbani hatupotezi, bali wana haki zaidi familia zetu kupewa matumizi na sisi. Kwa hivyo ni ajabu mno kumsikia mzazi amezaa watoto anawatupa, hawaveshi, hawalishi. Ajabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyotufunza kuna malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahiya lahu sadaqatun, ay kasadaqati fi thawabi, ana malipo hapo. Kuna tashbihi, watu wa balagha wanafahamu hayo, lakini kiukweli mtu ambaye kazaa, mtu ambaye kaoa, mtu ambaye amemiliki familia asijiweke mbali na matumizi kuyapeleka kule kwenye familia yake, kwa sababu malipo anapata. Tunaendelea na upande wa karatasi ya 50 sasa, safa nambari 50. Al-Bukhari qal, Imam Bukhari kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, mtu huyu anampa elimu ya kuijua kheri katika dini. Mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia kheri mtu huyo, basi Mungu anampa elimu ya kuijua kheri katika dini. Katika dini kuna kheri, katika dini kuna kheri. Sasa hizi kheri inawezekana usizijue kama Mwenyezi Mungu hajakutakia kheri, lakini Allah ni mwingi wa kuwatakia kheri Waja wake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innama ilmu bitaallumi, na hakika si vinginevyo elimu inapatikana kwa kuisoma, sio kwa kujisomea, kwa kuisoma. Maanake kuwepo mwalimu na kuwepo nani? Mwanafunzi. Vitu vyote katika huu ulimwengu vinaweza kupatikana kwa ujanja ujanja. Mtu anaweza akapata shamba kwa ujanja tu, mtu anaweza akapata gari kwa ujanja tu. Yani ujanja labda tuende mbele kabisa kuna kufasiri ni kama magumashi. Watu wa sasa mnaelewa vitu visivyoeleweka eleweka, mtu mpataje magumashi magumashi. Lakini elimu huwezi kuipata kwa ujanja. Elimu lazima utulie mbele ya mwalimu. Kwa hivyo anasema wa innama ilmu bitaallumi, hakika si vinginevyo elimu patikana kwa kuisoma. Al-Bukhari qala, Imam Bukhari anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema rehma na amani ziwe juu yake, hadithi ya 10, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati. Anasemaje bwana mtume? Yoyote atakayepita njia, na hapa aliposema yoyote atakayepita njia, kwa maana elimu inafuatwa. Mwanafunzi lazima aifuate elimu na elimu haimfuati mtu. Kwa yoyote atakayepita njia, yatulubu bihi ilma, ikawa anatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ya kuelekea peponi. Ili uelekee peponi kirahisi, shika kazi, shika kamba, shika jambo la kuitafuta elimu. Hapana shaka Mwenyezi Mungu atakurahisishia njia ya kuelekea wapi? Peponi. Itakuwa njia rahisi. Njia peponi ni njia ngumu, njia na madaraja. Kwa hivyo utapata urahisi kwa kuwa umeshikamana na kuitafuta elimu. Tumalizie katika hadithi ya 11 ambayo imeelezwa na Muawiya. Al-Muawiyata qal, Muawiya kutoka kwake amesema, samitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, anasema. Anasemaje bwana mtume? Mayuridillahu bihi khairan, yoyote atakayemtakia Mwenyezi Mungu kheri, yufaqihuhu fi dini, anamfahamisha, anampa elimu ya kuijua kheri katika dini. Lakini kuishia hapo, mtume akasema wa innama ana qasimun, na hakika si vinginevyo mimi nazungumza ni mgawaji, na ninayekusomea hii hadithi na naitwa Qasim. Wa innama ana Qasimu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika si vinginevyo mimi ni mgawaji wa hiyo elimu. Wallahu yuti, na Mwenyezi Mungu ndio anatoa uelewa. Kwa hivyo anapokuwa mwalimu darasani, ambao sasa tunakuwa tunamweka mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko darasani, yeye anagawa elimu, lakini nani anatoa uelewa? Ni Allah tabaraka wa taala. Hata ikitokea mwanafunzi darasani katika mtihani amefeli, asipige makelele akalalamika sana akajinyonga. Hapana. Kwa sababu gani? Ni uelewa wa Allah tabaraka wa taala aliyompa umeshindwa kuwazidi wenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana qasimu wallahu yuti, mimi ni mgawaji wa hiyo elimu na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiyo anatoa uelewa. Uelewa tumetofautiana, hakuna haja ya kunyongeka, hakuna haja ya kulalamika. Kama mwanafunzi, kama mzazi una mwanao amekuwa mzito, ujue uelewa unahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu. Waombeeni watoto wenu, waombeeni watu wenu wa karibu, wawe na uelewa safi kabisa mashuleni, madarasani, mavyuoni, kwa sababu uelewa huu mtoaji ni Allah peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema akasema, walan tazala hadhihi lummatu qaimatan ala amrillah, na utaendelea umma huu kusimama imara. Umma uliosoma huwezi kuuyumbisha, Utaendelea kusimama imara umma huu ala amri llah, katika amri za Mwenyezi Mungu. La yadhuruhum man khalafahum, hata wazuru wao anayewapinga. Hata yaatia amrullahi, mpaka ije amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ipi hiyo? Utakuja pepo, utavuma kabla ya kiyama, kisha utawaondoa waumini, watakufa wote. Kwa hivyo umma huu hautoyumbishwa, umma huu hautoacha kusimama imara katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio mtaalamu wa kufahamisha, lakini pamoja na yote uelewa unaweza ukatofautiana wa wenye kufahamishwa, kwa sababu ya mwenye kutoa huo uelewa ni Allah peke yake, na kutoa hicho anachotoa ni fadhila zake, ni fadhila zake mwenyewe. Imam Bukhari alipata kusema aliposema, walan tazala hadhihi lummatu qaimatan ala amri llah, akasema almuradu bihim ahlul ilmi, almuradu bihim ukusudiwa watu wa ilmu. Watu wa ilmu huwezi kuwayumbisha, lakini kuna mambo mengi, maneno mengi wamesema maulama, na leo tutosheke kwamba uelewa anauleta Allah tabaraka wa taala, na mwalimu ambaye kwanza nambari moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye anaigawa elimu. Tufahamu hilo. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.